Waheshimiwa waandishi wa habari, kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa kuhudhuria, lakini niwashukuru sana viongozi wenzangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa namna tunavyofanya kazi kwa ajili ya kusaidia ustawi wa nchi yetu, utaifa wetu, kudumisha amani ya nchi yetu. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itaendelea kuisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika misingi yake mikuu ambayo iliyojiwekea ya kuhakikisha kwamba utaifa wetu na amani yetu ndiyo vipaumbele vyetu kama Watanzania. Jumuiya hii inaundwa na viongozi wa dini pamoja na wale viongozi wa mila, ikiwa na malengo ya kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu, mahusiano tulionayo ni vitu ambavyo vinaendelea kustawi na kudumu. Mimi katika safari yangu niliyosafiri katika nchi hizo, hasa Korea na Iran, tumejifunza mambo mengi sana ambayo wenzetu wamekwisha yaonja na hawataki kuyasikia. Hawataki kusikia kabisa uvunjifu wa amani. Hawataki kusikia kabisa vita, kwa sababu wameona athari yake. Vita haina macho. Sisi baadhi yetu huwa tunajaribu au kubip machafuko, magomvi, uchochezi, lakini tuwaangalie wenzetu ambao tayari wamefikwa na mambo hayo, tutaona kwamba na tutajifunza kwamba vita ni kitu hatari sana. Na sisi kama Watanzania tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameendelea kutufanya kuwa tunasikilizana, lakini si kusikilizana tu, bali tunavumiliana. Wakristo na Waislamu tunaendelea kuvumiliana, na tusiruhusu hata kidogo uchochezi wa namna yoyote ile, udini wa namna yoyote ile. Ni vitu ambavyo ni hatari sana. Tanzania tuiache iendelee kuwa ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tumejifunza, mimi nimejifunza mengi, na hayo niliyojifunza nikiwakilisha nchi yangu ya Tanzania kama kiongozi wa dini, nimerudi nayo kwa wenzangu na tumezungumza, tumeimarika zaidi. Na ningependa kuonyesha mkataba. Hebu ifaili HWPL. Huu ni mkataba ambao tulio saini na HWPL juu ya namna tutakavyofanya kazi kati ya JMAT pamoja na HWPL duniani. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itafanya kazi kimataifa katika swala la amani. Sio kazi ndogo, kwa maana tutasaidia amani ya dunia. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo tumeweza kufanikiwa, na sisi kama Watanzania tuendelee siku zote kufanya kazi na serikali yetu, kuwa watiifu katika mamlaka zetu. Kama tunavyosoma siku zote, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Mamlaka zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu na zinapaswa kutiiwa katika yale ambayo hayapingani na Mwenyezi Mungu. Mamlaka ikiamrisha mambo ambayo yanaendana na mafundisho ya vitabu vyetu, hatuna ruhusa ya kuipinga. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kusapoti mamlaka zetu, kufanya kazi na serikali zetu na kuisaidia serikali. Lakini pia nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tumeona hivi karibuni amepata degree ya falsafa ya heshima kule nchini India. Mheshimiwa Rais amesafiri kwenda India, ameshiriki katika kazi ambazo zina tija kubwa kwa Watanzania, zina faida kubwa kwa Watanzania, zitakuza uchumi wa nchi yetu, na amesafiri na baadhi ya wafanya biashara. Jambo hili ni jambo jema sana kwa ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ziara hii ya India ambayo imeleta tija kubwa, lakini na ziara nyingine mbalimbali ambazo anazifanya nje ya nchi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunampongeza kwa shahada hiyo nyingine ya heshima ambayo Mheshimiwa Rais ameipata. Na sisi kama Watanzania tunatakiwa tumuunge mkono kwa juhudi zake, tumpongeze, tumtie moyo ili aweze kuendelea kama mama ambaye anayeweza kufanya kazi kwa ujasiri mkubwa sana. Mama aliyetulia, mama msikivu, mama mwenye huruma, mama mwenye upendo, mama ambaye kazi zake anafanya kwa weledi mkubwa na kwa utaratibu. Lau asingekuwa na utaratibu na uvumilivu, sidhani kama heshima hii angeipata. Kwa hiyo sisi tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa shahada hii falsafa ya heshima ambayo ametunukiwa nchini India hivi hivi karibuni. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwamba tunashukuru kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaendelea kufanya kazi zake na iko mikoa yote na iko katika wilaya karibia zote mpaka kata. Lengo letu ni kusaidiana na serikali na Watanzania kudumisha amani na ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru sana viongozi wenzangu wa dini kwa kazi hii ambayo tunaendelea kuifanya. Tuendelee kuifanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wala si kwa malipo kutoka mahala popote. Mungu ndiye ambaye atakayewalipa kwa juhudi hizi za kutengeneza utu na ubinadamu hasa kwa Watanzania wenzetu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania ni yetu.
Waandishi wa habari, karibuni sana.